A trio.
Oh, ni trio eh. Na sio mio.
So it's a trio. So wacha niwapatie chance individually introduce nini wenyewe.
Yeah.
Mimi ni Guzu, nikisema Guzu mnasema man Guz. Guz. Ndio hiyo sasa.
Yes, maditing blood clot general. Nikisema disma mnasema ting. Yeah, so ditingo siku zote, siku zote.
Yeah.
Bogilize, Bogilize. Militant, Militant. Kanairo gova nani?
Yeah.
Yeah.
All right, so I will start na Militant. Nataka kusikia from you. Juzi kuna clip fulani ulishare, ulikuwa umeenda kwa street fulani ukapata kama vijana kwa sijui ilikuwa ni which street, wamechora mabango yenu ya Mbogi ni Genje, ngumi ni mbili. Ile feeling mnatembea kwa mitaa na mnapata love iko kubwa sana, imekuwaje? Na hebu tuambie something about that.
Okay, kitu ya kwanza Mbwegze ni unity ya mayouth.
Yeah.
Na Mbogi Genje ni movement ya mayouth, yani youth for youth. Kwa hivyo si mtaani sana mtatupata sana sana, si tunatambua mayouth mtaa na si watu bado tumeshikana na shughuli za community sana. Kwa hivyo hata ukiona tukiwa mtaa daily, yani hiyo ndio shughuli yetu. Si tunadai kuelevate mayouth mtaa. Juu si tumekuwa mtaa, tunajua struggles zenye mayouth wanapitia.
Oh yeah.
So si ujaribu tu kuelevate mayouth na ile kidogo iko na pia labda ma advice. Ya hivyo ndo tunaishi mtaa.
Oh yeah. Safi.
Vile inafaa, lakini kuna agenda ambayo Eric Omondi, president of comedy, amekuwa akidrive akisema kuwa wasanii hamtoi tu mziki, mnafaa kuwa na showbiz. Jana Diamond said the same thing. Nyinyi ni wasanii ambao hamna kiki sana, hamtafuti drama, you guys are just doing your music. Ningependa kusikia kutoka kwenyu kulingana na chenye Eric pengine na Diamond anasema, mnafikiri kuwa kwa msanii kiki is kiki important ama kama unafanya mziki poa imetosha?
Unajua wasanii wako different unapata. Si wote ati wata grind, unaona. Wala hata watu wana prefer hiyo kiki. Na kuna wale tu wata grind kama sisi hapa, unaona. So sisi tuna prefer kustay focus tu na hii muziki. Juu hizo kiki pia zidaigi, unaona. Alafu sisi ni watu wa mtaa bana jo, kukaa hizo jo zitaangusha madimanga, unaona. Yeah.
All right, before niulize swali lingine, I can see kuna jamaa anaitwa Palma wa Naivasha. Anasema kwamba Mbogi Genje wamechafua show, Gotea Militant na Guzu na mshow ni Palma wa Vasho. That is salamu from Naivasha. Now ningependa kusikia from you. Mlikuwa katika campaign ya rais wa sasa Ruto? Mlipatana naye kivyovyote wakati wa campaign? Mlimeet?
Tulikuwa na Mamori pia walikuwa na support.
Yeah.
So tulikuwa pia sisi wengine tunachangia, na tuna support.
Ah. All right.
Tulikuwa tu tuna support tu pande zote, unaona.
Okay.
Juu pia unapata mayouth wanadai change, unaona. Na sisi tumesimama na wao, unaona.
Kweli. Yeah.
Saa tukitajwa tu na leader yote tulikuwa tunatokea.
Yeah. Kuna nchi tofauti ambazo serikali zao huwa zina support wasanii kwa njia moja ama nyingine. Ningependa kusikia saa hii katika nchi ya Kenya kuna waziri ambaye anahusika na masuala ya michezo na burudani, that is anaitwa nani? Mbona nimesahau jina yake jameni? Ababu Namwamba, si ndio? Ni kipi ambacho nadhani kwamba serikali inafaa kufanya kumaanisha kwamba imesupport wasanii wa nchini Kenya? Serikali. Manguzu.
Mimi naona tu wenyewe hii ni culture yetu pia, si ndio? Mziki. Sasa tunafaa tu embrace juu pia wasanii wanajituma huku hivi. Si ati wasanii pia wamelala hivyo sana. Unaona? Wanafaa tu kuembrace hii talent. Pia si tujipate huko Grammys na kila kitu.
Kabisa, hiyo ni poa sana. All right.
Ningependa kujua nyinyi kama Mbogi Genje, of course you're a trio. What happens mkiingia studio? Ni Militant anakuja na line zake and so ama mnakaa wote, mmoja anaandika verse ya everyone? Militant, tuambie.
Yes, unajua Doba studio unajua kuna kuwaga na hook. So unajua hook ndio inakuwaga ni kama labda ni idea hiyo doba ama theme. So Smadi hukaa mna hook na sisi tunakaa mna maverses, kila mtu anajiandikia verse. Yeah.
Alright, nani ambaye huwa anakuwa mvivu kwa studio? Analala kwa studio badala waandike ngoma. Hukuanga wa mwisho kuandika verse yake kati ya nyinyi watatu. Wacha nisikie.
Okay, unajua bado mziki ni mood.
Ah, mimi sijui. Mimi sijui. Ni swali tu nimeuliza. So upoint kama ni wewe ujipoint. Kama ni huyu ujipoint, umpoint.
Kuna kupointiana. Unajua kuna ile siku unaweza kuwa labda mbogi imechangamka iko studio, labda huna hiyo mood.
Kweli.
Unajua mziki ni mood.
Kweli.
Naitakaga full attention. Kwa hivyo kila mtu uko tu na siku yake.
Kweli.
Yeah.
Kabisa.
Now you guys have a brand new song out inaitwa Fukuru featuring Kushman. Like ni 5 months ama ni 3 months ago mmefeature anaitwaje huyu jamaa wa Wanjapi?
Uncle Jingjong.
Uncle Jingjong. Ningependa kujua before mfanye collabo, what is the one thing ambayo mnaangalia?
Yeah.
Si jo, pale mtaa utatupata tunapiga collab tu na ma-artist kama wote. So kitu sio angalia mainly vibe, compatibility, unapata?
Yeah.
Na kama mtu pia anatoa maganji pia inaweza, unaona?
Yeah, kweli.
Bei ni ngapi tujue kama tunafika?
Tuko na rate card hapo mneti, ukidai unaweza chungulia chungulia uone.
Yeah. All right. And by the way, right now, if you want KRG the Don to follow you back, unatoa shilingi 250,000. That is 250,000 if you want KRG the Don to follow you back. Now, I want to hear from you because time imesonga sana, I can see it's around 3 minutes remaining to the show. But I want to hear from you. How was the collaboration yenu na Khaligraph Jones? Ilikuwa vipi? Alafu tuongelee about Fukuru.
OG si tulimtumia hiyo track ya Warena.
Yeah.
Juu hiyo ilikuwaga tu vibe yake bado, unaona?
All right.
Aka come through, tukapanga vida na ikajipa hiyo design.
Yeah. Kabisa. Staff na location ya I mean kwa video kushoot, nani ambaye alitoa hizo ideas ama zilikuwa ni collective ideas?
Nilikuwa na Mamorio huko Githare.
Yeah. Gitare ni?
Mathare yani.
Oh,
Saa hiyo ndio ria tulipiga hiyo vida.
Githare. Ai, Githare ndio Mathare.
Yeah man.
Mazee, Mbogi ni nini? Mbogi ni Genje, si ndio? So let's talk about pia your brand new song. That is ambao mmeshirikisha Kushman ya Fukuru.
Inaitwa Fukuru.
Unadai tubanje nini?
Like tuiongele, tuilaunch. This is the time ambao nawapatia first time mtalaunch ngoma yenu kwa Wakenya muweze kuintroduce the brand new song.
Na muintroduce Kushman because ako standby.
Ngo haiko tifi.
Twende.
Fukuru ni vibe tu ya mtaa. Ni story tu ya Mariambes unapata.
Mariam Base ni nini? Tuambie wenye hatuelewi lugha.
Wachezaji.
Okay.
Maplayer yani. Sasa tunawaambia tu watulie bana. Juu better must come unapata. Yeah.
Na mtu akitaka kupata ngoma pengine social media handles zenu tukisonga.
Doba iko kwa karibu zote. Deezer, Spotify, ukiingia YouTube utapata, Apple Music, zote zote tu.
Noma sana. Right about now DJ Deweezy, let's go.